Sanduuqyada codbixinta ee magaalada Mombasa oo la furay xilligii loogu talagalay oo ahayd 12-kii aroornimo ayaa tirada dadka codbixiyaasha waxay ahaayeen kuwa aad u hooseeya. Warbaahinta Star ayaa waxay u kurgashay dhowr goobood oo ka tirsan goobaha codka laga dhiibtay ee magaalada Mombasa ka tirsan, iyadoona ay ugu badnaayeen meelaha aanu soo booqanay deegaanka Mvita ee bartamaha magaalada Mombasa ku yaala. Iyadoo ay magaalada Mombasa ay ka diiwaangashan yihiin 640,000 oo cod in ka badan, ayaa dadka codkooda waxay ka dhiibanayeen 1040 xarumood in ka badan oo magaalada Mombasa lixda deegaan ay ka kooban tahay ku kala yaala. Cabdisamad Shariif Naasir, musharaxa xisbiga ODM ugu tartamaya xilka barasaabnimada ismaamul goboleedka Mombasa, ayaa codkiisa waxa uu ka dhiibtay iskuulka Mvita ee magaalada Mombasa, waxauna la hadlay warbaahinta.
Nawapatia wasia kwa watu wote. Watu wengi wana fikra na dhania ya kuwa kura zitachelewa. Kura zilianza mapema, hazitoendelezwa baada ya muda unaotakikana, na pia hamna foleni. Hawa walioko hapa wote wamepiga kura. Kupiga kura inachukua muda wa chini takriban dakika 3 mpaka dakika 5. Kwa hivyo, kwa sababu ni boksi moja peke yake, ningewasihi watu waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuja kupiga kura zao.
Na je, pengine umeridhishwa na jinsi tume ya IEBC inaendelea shughuli hii?
Mpaka sasa IEBC so far hatujapata incident yoyote. Kwa hivyo tuendelee.
Hali ya usalama?
Hali ya usalama so far is good. We've not had any incidences.
Sabina Jega oo ka hadlaysay halkan ayaa waxay ugu baaqday dumarka codbixiyaasha ee magaalada Mombasa ku nool inay codkooda ay u soo baxaan oo ay dhiibtaan.
Ningewaomba wanawake wa mama wote wajitokeze kwa sababu hii ni kaunti yenyu na gavana atakuwa gavana wenyu kwa miaka 5, na kwa hivyo ni vizuri wamama wajitokeze. Tuna maneno mengi sana tungetaka kusaidiwa na kaunti.
Dhinaca kale, Xasan Cumar Saraay oo xisbiga UDA ugu tartamaya xilka barasaabnimada ismaamul goboleedka Mombasa ayaa isna codkiisa waxa uu ka dhiibtay fagaaraha Makadara Ground, isagoona warbaahinta la hadlay.
So we are quite confident that this is an election that we will win. And I'm asking the voters that we still have a couple of hours. It's now about 11:30. You have another couple of hours to the close of polling. So exercise your right. I know it's a Monday. I know it's a by-election type of format. But I think it's also a postponed election. And the high stakes for Mombasa kuhakikisha kwamba tumeondoa hii project na wale walanguzi na wale watu waliharibu hii county. Kwa hivyo I'm very confident kwamba tutapata ushindi.
Xildhibaanka deegaanka Nyali Maxamed Cali ayaa isaguna halkan isagoo ka hadlay waxa uu sheegay inay ka warqabaan dad dhinaca ka soo horjeeda ah oo lacaga bixinaya si markaasi codka loo weeciyo, laakiinse dhinaca kale ayaa arrintaasi iska fogeeyey.
Ambalo halikubaliki kisheria. Kwa hivyo tumetoa makataa ya saa 1 kwa idara za usalama ama asasi za usalama wachukue hatua ya hawa watu wanaotembea na pesa wakihongahonga watu katika stations zote hapa Mombasa, wachukue hatua ya dharura. In another one hour sisi hatutakubali hiyo tena. Na pia wakazi wa Mombasa County tunataka kuwaambia hizo pesa ni zile pesa zenyu zimeibiwa kwa miaka 10. Hii county imewachwa na deni ya 4.9 billion, wameiba 220 billion katika hiyo miaka 10. Kwa hivyo hizi pesa wakija, hata hiyo hongo ya shilingi 1,000 moja muongezewe zaidi iwe kumi kumi, lakini mkiingia pale ndani, wewe pigia Governor Hassan Omar wa UDA. Vile ambavyo mlifanya katika general elections, hii pia tunawaomba mfanye hivyo.